Napenda kumshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo amenipatia leo hii tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2024, siku ya Jumatano. Nimetembelea katika kambi la Lubaga. Huu ni msimu wa makambi na nimepata neema hiyo ya kupita hapa na kuwaona watu wa Mungu wanavyoendelea. Nimefurahi na kutiwa moyo kwamba wanaendelea vizuri, mahudhurio yako vizuri, wachungaji wamejipanga na watu wanalishwa neno la Mungu kwa uzuri kabisa. Kwaya zipo vizuri za kumtukuza Mungu, kwaya za mtaa huu wa Lubaga, lakini kwaya kutoka nje ya Lubaga, kuna kwaya kutoka Nyasubi, kuna kwaya kutoka Shinyanga, wako hapa siku hii ya leo na kambi ni zuri sana, zuri sana. Ninamshukuru Mungu kwamba mwaka huu moto wa makambi nitakwenda na familia yangu umeendelea kuhimizwa hata hapa Lubaga, watu wakitiwa moyo kushikamana na Yesu, kuwa na muunganiko na Yesu ili waweze kufaulu katika ajenda nzima ya kwenda na familia, katika utumishi, katika kutumia mali, katika kuipigania imani. Tunatamani kwa kweli kwenda na familia zetu. Tunamshukuru Mungu sana na tunapenda kuwapongeza washiriki wote wa mtaa wa Lubaga na hususan kanisa la Lubaga ambao ndio wenyeji wa makambi haya. Nimefurahi kwamba wamejipanga vizuri na hata mandhari yenyewe ni nzuri, wametengeneza kibweta kizuri cha kisasa, kibweta kinachompa Mungu utukufu mwingi sana. Mimi napenda kuwaombea Bwana awabariki kwa kuchukua hatua hii ya kubadilisha taswira. Mungu wetu ni Mungu wa mambo mazuri. Na mimi napenda nitoe wito kwa waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanza Gold Belt Field, tuendelee kufanya jitihada za kubadili taswira. Mungu wetu anapaswa aabudie mahali pazuri. Mikutano yetu inapaswa iendeshwe katika mandhari nzuri za kuvutia, na hapa Lubaga ni moja ya mandhari nzuri sana, kibweta kizuri cha kisasa. Na mimi ninaomba Mungu awabariki kikamilike kwa uzuri kabisa, ili jina la Bwana lipate kutukuzwa. Kwa hiyo nitoe wito, Mungu atusaidie wale ambao bado wana makambi, Bwana awabariki kuendelea kuhudhuria makambi kwa uaminifu. Wale ambao wamekwisha maliza, tutembee katika nguvu ya neno la Mungu tulilopokea katika makambi yaliyopita, na kwa pamoja tuzidi kusonga mbele. Tufanye kazi ya Bwana, tujitoe kwa dhati, tudumishe umoja, tuendelee kuipigania imani, kwa sababu hata hivyo Yesu karibu anakuja. Mimi ninakutakia kila laheri na omba Mungu akubariki sana.